Watu ambao hawakubaliani na mazingira ni watu ambao sasa anaanza kuiga maisha ya mtu. Watu ambao hawakubaliani na mazingira ni watu wanaoanzisha migogoro kwenye ndoa. Kwa nini? Kwa sababu kamuona fulani mke wake anamnunulia kanga, anamnunulia hiki, anasema sasa wewe ni mwanaume gani? Unaona mwenzako anapopendeza. Sikiliza, mazingira yasikutishie. Siku utakapoinuka hujui wao watakuwa kwenye hali gani, hujui wao watakuwa kwenye mazingira gani, wala usitishike. Haya ni mavazi tu, thamani haiko kwenye mavazi, haiko hapa. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, tena kila mama anajua historia. Anasema tangia yani umenioa, niliwahi kukiona kitenge chako kimoja. Takuwa naongea kila siku, yani nimewahi kukiona, yani tangia. Kila mama anajua kutunza historia. Na mama na mwanamke akisema tangia, ujue kuna kitu amekutana nacho.
Tangu.
Amena, kaona kuna mtu katokelezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Isikutishe. Sema isikutishe. Mazingira yasikutishe. Haleluya. Mazingira yakupe namna ya kufanya. Mazingira yakupe shule ya kufanya, kwamba kama wenzetu wanavaa, sisi hatuvai, tunakosea wapi? Mazingira yasikufanye unung'unike. Mazingira yawe darasa kwako. Hello. Mazingira yamesababisha watu wakasema, hey, wenzetu bwana alishapendelewa na Mungu. Halo? Naona kama fulani yuko tofauti na mimi, hivi Mungu anasikiaga watu wote. Halo? Mazingira, sema mazingira. Sema mazingira. Mazingira yanafanya leo uone kama kuna wengine wanakiomba wanasikilizwa, wengine wakiomba. Mazingira maana kama yani kama ulishaumbwa vibaya, familia yako ilishaumbwa vibaya, watu wamelani, yeye amelani watoto wake, karani mpaka baba yake, karani mpaka ukoo. Mazingira yasikutishie. Unaona mtu amefikia miaka 25, miaka 30 yuko kulaumu mzee wake. Sema baba angenipeleka shule. Hivyo unanielewa? Mtu ana miaka 40 bado analaani, kwa nini hakupelekwa shule? Mazingira. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako acha lawama. Mpango wa Mungu bado upo. Mpango wa Mungu bado upo. Wewe sio wa jangwani, wewe ni wa Kanaani. Haleluya! Haleluya! Wewe sio wa jangwani. Wangapi ni sio wa jangwani, ni wa Kanaani? Amina. Sema mimi ni wa Kanaani kwa sauti kubwa. Hebu sema mimi ni wa Kanaani kwa jina la Yesu. Sema mimi si wa jangwani, mimi ni wa Kanaani. Haleluya! Hata kama upo kwenye jangwa, jangwa sio mahali pako. Jangwa unaliacha, unakwenda Kanaani, unakwenda nchi ya maziwa na asali kwa jina la Yesu. Wewe si wa jangwani, wewe si wa jangwani. Haleluya, haleluya! Tulikuwa jangwani, tukaenda Yordani, sasa tunaingia Kanaani. Haleluya, haleluya! Amen. Mungu akubariki. Zamu yako kuingia Kanaani kwa jina la Yesu. Ni wakati wako kuingia Kanaani kwa jina la Yesu. Iwe zamu yako. Na safari hii unapokuja kuweka wakfu gari au nyumba, iwe ya kwako kwa jina la Yesu. Iwe ya kwako, iwe ya kwako, iwe ya kwako, iwe ya kwako. Iwe ya kwako kwa jina la Yesu. Bwana kuingiza Kanaani. Haleluya. Sema inawezekana kwa kila amini. Amen. Amen. Vitu hivi mimi napendaga. Sema vitu hivi mchungaji anapendaga. Kama Bwana anatenda, mchungaji anapendaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo lingine ambalo unatakiwa kulielewa mwana wa Mungu hapa sasa, si ninatoka kidogo. Amina. Siri ya mafanikio yote ni madhabahu. Unanielewa? Sema madhabahu. Sema mimbari. Sema altar.
Lazima uiamini madhabahu. Cha kwanza. Unanielewa? Cha kwanza lazima uiamini. Cha pili, amini madhabahu inasema nini. Na ninazungumzia hata mazingira ulionayo. Nasema hivi, kwenye mazingira ulionayo ili upenye, lazima uamini madhabahu inasema nini kwa ajili ya mazingira yako. Amen. Kuna mama moja alikuwa anaabudu kanisa moja kubwa sana, linasifika nchini na kiroho kubwa. Sasa akawa na umwa kansa, wakaombaomba, sema wakaombaomba, wakachoka. Baadaye pastor akasemaje? Akasema jamani, mama yule alikuwa na hela sana, tumuombee mama fulani ili Mungu amue, kama namchukua amchukue kwa amani. Umenielewa? Lakini kama atapona na apone, lakini asiteseke namna ile anapoteseka. Tumuombee Mungu, kama namchukua mchukue. Anatangaza kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki mbili mbele, kuna jamaa mmoja kaenda kwenye mji ule, ni rafiki yangu, akapanga karibu, Mungu ana mpango wake. Amina. Akapanga karibu, mama akapata zile taarifa na akakubaliana nazo. Sasa amesema akapanga karibu na nini na yule mama, kaendeleza na ibada zake, lakini baadaye akasukuma akamtembelea, akasema je, madhabahu inasemaje? Akasema maombi ya mwisho yalifanyika kwamba kama Mungu ananichukua na anichukue. Ndio madhabahu iliposema. Akasema sasa mimi nasema Mungu hakuchukui na utapona. Unaelewa? Unaona hicho kitu? Sauti hizi, madhabahu hizi, haya inawezekanaje?
Mbili. Mbili.
Akasema Mungu hakuchukui na utapona kwa jina la Yesu. Amini tu. Mama kageuka akaamini. Omba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, mama kansa ikaanza kukauka. Halo! Kaanza kukauka, sema eh. Jamaa yangu amekwenda pale ovyo ovyo, akapata vyombo vya 700,000. Kaanza hema. Mama akasema, siendi tena kule alikosema kama Mungu anamchukua mchukue.
Hata mimi nisingeenda.
Bwana Yesu asifiwe. Mama akasema ni hapa hapa.
Amina.
Sasa yule pasta akachanganyikiwa. Mama maana ana pesa. Kaja na gari yake pa kanisani. Eti amekuja kubomoa ngome ya Yeriko. Kaanza kuzunguka nini? Hema ya jamaa. Anabomoa ngome ya Yeriko. Ikashindikana nini? Mama ameshapata madhabahu inayonena kitu kwa ajili yake. Ili wewe upende, angalia madhabahu inasemeje. Usiangalie mazingira. Wewe ni mgonjwa, madhabahu imesema utapona. Hata kama kinauma, sema madhabahu yangu imesema nitapona. Hata kama biashara haiendi, madhabahu imesema wewe ni wa kwenda Kanaani. Wewe ni wa kwenda Kanaani. Amina. Kwa hiyo tembea, madhabahu inasemeje? Utafanikiwa. Nishawaambia wanaongea hapa zamani, nikasema mimi natamani Mungu awatoe watu sifuri awapeleke juu. Ndio maombi yangu, na nikaona kweli watu wanaanza kutoka zero zero. Asubuhi ya leo nimepata ushuhuda, kuna mtu Mungu amempa guest house. Hebu sema guest house. Unaona? Kwa hiyo Bwana anafanya hatua kwa, nasema zamu inayofuata iwe ya kwako kwa jina la Yesu. Pokea, pokea. Iwe ya kwako kwa jina la Yesu. Iwe ya kwako kwa jina la Yesu. Iwe ya kwako. Madhabahu inasema nini? Kujiunganisha na madhabahu. Hebu hapo hebu simama. Amina. Huyu Bwana ana ushuhuda mkubwa sana. Amina. Nataka nimtolee ushuhuda. Yeye alikuwa rasta. Amina. Amepata uwanja. Akipanga mipango ya kujenga, matatizo yanainuka. Na alikuwa na imani. Nilipofika kwake, jamani na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hajazijua vizuri njia za Bwana. Amen. Baadaye huyu bwana alichokifanya, sema hajaja kanisani kama na.
Hebu mpigie kwanza makofi tena. Alichokifanya kitu ambacho nikiona ni imani kubwa sana. Akawa akienda haji kanisani, anatuma zaka. Michango anatoa. Hapo angalia nyumba ilijengwa haikujengwa. Kama ndio ilijengwa haikujengwa.
Ilijengwa. Amen.
Sasa kasimamisha nini? Na hakuna aliyemwambia au nilikwambia utoe zaka. Ana rasta kichwani. Anaenda kazini. Anarudi wapi? Hapa anasema anatoa kwa Bwana na anasema kwamba nitafanikiwa. Ni kweli. Ile milango ilikuwa imeziba ikapasuka. Halo! Nakumbuka amechoma tofali, alikuwa makini kujiunganisha. Kachoma tofali, katuma sadaka, naanza ujenzi. Hajaja kanisani. Unanielewa? Sinakumbuka hapo amekuja kanisani wakati ameshajenga na mamene. Nini kujiunganisha na madhabahu? Madhabahu inasema nini? Huna mtoto, madhabahu imesema utazaa na utazaa. Haijalishi vita ni kiasi gani, utazaa. Halo! Kama nielewa, mpe Bwana makofi. Madhabahu inasema nini? Hicho. Mchungaji anasema nini? Hicho. Tunatofautiana kwenye kusema, kukiri na kuamini. Hatutofautiani kwenye kuomba na kufunga. No. Imani. Anaamini nini? Mimi nimezaliwa maskini, ila siamini katika umaskini. Hebu unanielewa? Nimezaliwa maskini, siamini katika umaskini. Nimezaliwa kwenye maisha ya chini, siamini katika maisha ya chini. Ninajua ya kwamba Bwana sio masikini. Yeye ameumba mbingu, ameumba ardhi, vyote ni mali ya Bwana na sisi ndio warithi wake. Halo? Na wewe ndio mrithi kwa jina la Yesu. Pokea vitu vya Bwana. Pokea vitu vya Bwana. Pokea vitu vya Bwana. Pokea vitu vya Bwana. Pokea mali za Bwana. Pokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Nasema tena, zamu ijayo iwe ya kwako. Bwana kutoa jangwani akupeleke Kanani yako. Kanani ya mafanikio, Kanani ya baraka, Kanani ya ushuhuda, Kanani ambayo hata kama hujashuhudia watu watasema huyu ni Bwana amebadilisha maisha yake. Watasema Mungu wa ajabu amebadilisha maisha yake. Watasema Bwana ametenda. Hiyo ndio Kanani Bwana akupeleke kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu sema inakuja. Naongea kama mtu ambaye amelala usingizi Bwana. Hello. Mimi naamini